Usiingie katika mahusiano ya kimapenzi bila kuelewa haya. Karibu kwenye Mwangaza wa Maisha. Leo tunagusia mada ambayo imevunja mioyo mingi na pia kuokoa maisha ya wengine. Usiingie katika mahusiano ya kimapenzi bila kuelewa haya. Mapenzi ni safari ya moyo na akili, lakini wengi huingia bila maandalizi na mwisho kuishia kwenye maumivu. Hapa kuna pointi 5 nzito ambazo kila mtu anapaswa kufahamu kabla hajajiingiza. Pointi ya kwanza, kujiandaa kihisia. Mapenzi si dawa ya upweke. Watu wengi huingia kwenye mahusiano kwa sababu ya kutoroka upweke badala ya kuutibu. Ukiingia kwenye mapenzi ukiwa hujajiponya kutokana na majeraha ya zamani, utatafuta mtu wa kuziba pengo la moyo wako na mwisho utajikuta ukiumia zaidi. Kujiandaa kihisia ni kujua thamani yako, kuamini kwamba unaweza kusimama bila kutegemea mtu na kuwa na uwezo wa kumpa mwenzako mapenzi safi bila mizigo ya jana. Pointi ya pili, malengo ya pamoja. Uhusiano bila mwelekeo ni kama mashua bila nahodha. Watu wengi hushindwa mapema kwa sababu malengo yao hayalingani. Mmoja anataka uhusiano wa kudumu, mwingine anataka starehe za muda mfupi. Kabla hujajiingiza, jiulize, je, ndoto zangu za maisha zinafanana na za huyu mtu? Je, maono yetu kuhusu familia, kazi na maisha yanaendana? Ukweli mchungu ni kwamba mapenzi pekee hayatoshi, yanahitaji mwelekeo wa pamoja. Pointi ya tatu, mawasiliano ya ukweli. Mahusiano mengi huvunjika si kwa sababu ya kukosekana kwa mapenzi, bali kwa sababu ya kukosekana kwa mawasiliano ya kweli. Kusema ukweli kuhusu hisia zako, matarajio yako na hofu zako ni nguzo ya mapenzi ya kudumu. Usiingie kwenye mahusiano ukiwa hujui namna ya kuzungumza na kusikiliza. Watu walio katika maisha halisi hushindwa kuzungumza matatizo madogo, na matokeo yake matatizo hayo yakuwa na kugeuka mabomu ya kuharibu uhusiano. Pointi ya nne, mipaka na heshima. Mapenzi sio umiliki, ni ushirikiano. Kabla ya kuingia, elewa mipaka yako, heshima yako, ndoto zako, uhuru wako. Usiruhusu mapenzi ya kufanya ujipoteze. Heshima kwa kila mmoja ndiyo msingi wa amani. Katika maisha halisi, wengi huingia katika mapenzi wakisahau mipaka yao, na matokeo yake hupoteza utu wao, heshima yao na hata ndoto zao. Pointi ya tano, utayari wa kukua pamoja. Mapenzi sio hadithi tamu pekee, ni kazi ya kila siku. Kabla ya kuingia, jiulize, je, niko tayari kukua na huyu mtu? Je, niko tayari kushirikiana naye katika changamoto na mafanikio? Mapenzi ya kweli yanahitaji uvumilivu, msamaha na kujitolea. Uhusiano wowote usiokuwa na nia ya kukua pamoja, hatimaye utachoka na kufa. Hii ndiyo siri kubwa ambayo wengi hawaijui. Hitimisho. Mapenzi siyo safari ya majaribio, ni uamuzi wa maisha. Usiingie katika mahusiano ukiwa hujajiponya, bila kuelewa malengo, bila kujua kuwasiliana, bila kuweka mipaka na bila utayari wa kukua pamoja. Kila uhusiano mzuri hujengwa kwenye msingi wa hekima na maandalizi. Asante kwa kutazama Mwangaza wa Maisha. Usisahau kusubscribe, kushare na kuacha maoni yako. Mwangaza wa Maisha, mwanga wako wa upendo na hekima.